Tunalo changamoto ya eneo kwa maana ya uwanja wa ndege. Watu wanajadili, wengine wanasema kwa nini tujadili uwanja wa ndege wa Songwe? Na sisi unatuchanganya kwa sababu tukiwa tunasema jamani, kwa kweli uwanja wetu wa ndege wa Songwe sasa uko vizuri na una taa una nini, anasema basi hongereni sana mkoa wa Songwe, kwa kweli uwanja ni mzuri sana. Kwa sasa what if kama mwaka kesho kutwa huko biashara zimekuwa, Mheshimiwa Rais au Wizara ya Ujenzi sasa wanaamua sasa kwenda kujenga uwanja wa ndege kule Songwe, utaitwaje ule uwanja? Tunduma au tuite Mbeya? Sasa tubadilishane sasa, wao sisi kule uitwe Mbeya, sisi uitwe Songwe. Watu wengine wanaponda tu mitandaoni, oh, sijui kwa nini mjadili hilo. Jamani, kila shetani na mbuyu wake. Ile.
Simama mbele yenu naitwa Rashid Mtamila, ni kaimu katibu tawala msaidizi upande wa miundombinu. Nawasilisha kwenu mapendekezo ya kubadilisha jina la uwanja wa ndege wa Songwe na kuitwa kiwanja cha ndege cha Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyofahamu wote, wakati wa ujenzi wa kiwanja kipya cha ndege unaanza mkoani Mbeya, jina la kiwanja lilipendekezwa kuwa Songwe ili kuuenzi mto Songwe ambao ni miongoni mwa mito mikubwa iliyopo ndani ya mkoa wa Mbeya. Wakati jina hili linapendekezwa, mikoa ya Songwe na Mbeya ilikuwa ni mkoa mmoja uliokuwa mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kufuatia kugawanyika kwa mkoa wa Mbeya mwaka 2016 na kuzalisha mkoa mwingine wa Songwe, kiwanja cha ndege cha Songwe kikawa kimebaki katika eneo la kijiografia la mkoa wa Mbeya na Songwe likawa ni jina la mkoa mpya. Hali hii inaleta utata mkubwa baina ya jina la mkoa ambao hauna kiwanja cha ndege kwa maana ya Songwe na jina la kiwanja cha ndege ambalo ni jina la mkoa ambao kiwanja husika hakipo. Aidha, mabadiliko haya ya kijiografia yanaleta utata hasa kwa wageni ambao hawana ufahamu mzuri wa majina halisi ya mikoa na kiwanja hiki cha ndege pindi wanapoingia hapa nchini. Kwa upande mwingine, hata ndege za kigeni zinapoingia nchini kupitia kiwanja hiki, imekuwa ikileta mkanganyiko wakati wa kutua na kulazimika kufanya mawasiliano ya kina ya uhalisia wa mahali wanapokusudia kutua, hali ambayo haina ulazima wa kufanya hivyo endapo kiwanja kingekuwa na jina la eneo ambalo lipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kubadilisha jina la uwanja huu pia linapata umuhimu mkubwa wa swala la kukuza utalii katika mbuga ya Ruaha kama ulivyoelezea Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mkoa wa Mbeya una mpango wa kufungua barabara ya Igurusi Ruhanga Jongomero, ambayo sasa watalii wataweza kuingia katika mbuga hiyo kupitia kwenye barabara hiyo itakapofunguliwa. Kwa hiyo kubadilishwa kwa kiwanja hiki ambako tunategemea kwamba kama utalii huu utafanikiwa, maanake utapata watalii wengi na hivyo itaondoa huo mkanganyiko wa jina la kiwanja na mkoa ambao upo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pendekezo hili linaletwa mbele ya kikao chako ili lijadiliwe na kama litapata baraka za kikao hiki liweze kupelekwa kwa mamlaka zinazohusika ili taratibu za ubadilishaji wa jina zifanyike.
Mimi napendekeza majina mawili. La kwanza, eneo lile kwa sababu ni Songwe, Songwe liko sehemu mbili kama mlivyozungumza kwamba imegawanyika, haiwezi kuitwa airport Songwe Airport. Hapana, lazima tutafute la kwetu. Kama la kwetu, kama ni la mtu au kama ni jina la mkoa, napendekeza kwamba kama ni la mtu pale aliyokuwa maarufu na sehemu yake anayojulikana, anaitwa Malema, Chifu Malema, ndio eneo lake lile pale linavyotambulikana. Moja hiyo.
La pili, napendekeza kwamba tusipeleke sehemu nyingine, jina letu kubwa linaeleweka kwamba mkoa wa Mbeya iitwe Mbeya Airport. Ni sehemu hizo mbili mimi nakubaliana nazo. Asante.
Uitwe uwanja wa ndege wa Mbeya. Swala la kwenda uwanja wa kimataifa, tutakapoanza kuzipokea ndege za kimataifa utajulikana tu automatically ni wa kimataifa. Kwa hiyo kwa sasa uwanja ule wajumbe wa kikao cha RCC mkoa wa Mbeya wanapendekeza jina libadilike kutoka uwanja wa Songwe Airport uwe uwanja wa Mbeya Airport, ambapo wote kwa pamoja jamani tunyoshe mikono. Mbeya oye! Uwanja wa ndege wa Mbeya safi! Safi! Mbeya International Airport. Tumemaliza, si ndivyo?
Na kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.